Naitwa Tongeni Mzava. Kilichotuleta hapa ni upandaji wa ushuru kutoka shilingi 5,000 kwenda 15,000 na kero hiyo ya madini ambayo tunalipa double taxation, kwa maana ukishaleta mzigo kutoka hapa, yani kwa jiografia ya mji wa Moshi ulivyo, hakuna madini yoyote yanapatikana katikati hapo Double Road, yanatoka nje ya mji, kwa maana ya Simanjiro, Mwanga, Uchira na sehemu zinginezo. Sasa unapotoka kule lazima ukuwe umelipa madini halmashauri na mirahaba na shule ambazo zinajengwa toka tumezaliwa ziishi. Sawa mpaka leo. Sasa nachosema, ukija tena hapa hujauza ule mzigo, asubuhi unatoka unakutana na mtu wa madini. Anakwambia naomba risiti, ile risiti ulionayo inakuwa ni ya jana. Unakuwa ukate nyingine tena. Yaani ulipe ushuru mwingine upya, ndio sasa ni double taxation hiyo. Sawa. Nataka watengeneze, tumuombe tumtibu. Tunapotoka kule na magari yetu, tukaja labda kituo cha kazi ni pale stendi ya Mboya, tukapaki. Tunaomba kama mtu hujauza, kesho utumie risiti ile ile kuendelea na kufanya ile biashara. Sasa wanasema umeukata risiti, umemuuzia nani? Maana ukata risiti huo umemuuzia mteja ili umpe risiti. Imara tukao tukate delivery note. Ukifika hapa stendi ya Mboya umeuza na tuna mashine za FD ndio unatoa risiti. Sasa unatoa risiti umemuuzia nani mzigo? Hujauza. Kwa hiyo yote hayo tumeyaleta kwa mkurugenzi hapa kwamba masuala ya double taxation ya nani hii hatuhitaji, ya madini. Wafuate utaratibu wa kufanya mawasiliano. Jamani, hiyo gari imepita hapo kituo A, imefika sehemu moja au iliharibika barabarani, ukiwapigia hata simu hawapokei.
Naitwa David Tarimo. Mwisho kabisa, mchanga huu unatoka porini, mtu analeta hapo, umeshalipia kila kitu. Ukija ukimwaga hapa ili ufanye kazi nyingine uje upakie, unalipa tena ushuru wa madini tena, na wakati mchanga umeshalipiwa kutoka porini. Sasa tunashindwa kuelewa mbona tunalipa mara mbili mbili. Cha mwisho kabisa, watu angalie sisi jamani, tunafanya kazi kwa ugumu. Mteja unamwambia leo bei hii, kesho bei hii. Ushuru umetoka 17,000 unaenda 32,000. Kiukweli kabisa serikali iangalie manispaa yetu, ituangalie.
Mimi naitwa Emmanuel Elia Mkiramweni, na sisi kero yetu kubwa ya halmashauri yetu ya Moshi. Kitu cha kwanza, sisi kama wasafirishaji wa madini tuna kero ya kwamba halmashauri wametupandishia kodi kutoka 5,000, ushuru kutoka 5,000 mpaka 15,000. Ukija ukijumlisha na madini ushuru unakuwa ni 25,000 kutoka 15,000 ya jumla. Na huu ugomvi ulianzia kwenye ushuru wa risiti ya kijiji. Risiti ya kijiji, kwa sababu wateja wetu ni hawa hawa walioko ndani ya halmashauri, wao hao viongozi wa serikali. Unapompelekea risiti ile ya kijiji kwamba risiti hii hapa inatakiwa 5,000, anakukataa, anakuambia hii risiti siitambui. Na serikali yetu haitaki risiti za kuchora, wanataka risiti za EFD. Sasa wao walichokifanya sasa hivi hawajatushirikisha wala hawajatuambia chochote. Wao wameleta barua kwamba ushuru umepanda. Mimi kama msafirishaji nayesafirisha napeleka kwa mlaji wa mwisho, napata kigugumizi. Leo ushuru 15,000, kesho kutwa 25,000 mpaka 32,000. Sasa ukija kuangalia ushuru wa halmashauri ya ushuru wa madini wa mchanga ni tofauti na ushuru wa kokoto. Unakuja huku kama Hai kule ushuru ni 17,000. Ukija huku kama kule wilaya ya Rombo ushuru ni 11,000. Ushuru mwingine ni 15,000. Hawaeleweki kwamba ushuru unaendaje. Ina maana mimi kama msafirishaji wa madini au mtu wa muongeaji wa mwisho kwa mteja ninapata kigugumizi. Ndio kero yetu kubwa. Na ukija ukichanganya tena hapa, paki ni kwa masaa hapa ni 300. Ukipiga mahesabu mara masaa 12 tunaopaki hapa, maana ziko siku tunakaa hapa kutwa mzima siku mbili hatujafanya kazi.
Mimi kwanza nimeanza kusikia hizo fununu tangu siku ya Jumamosi, kwa sababu nilikuja kazini na nikakutana na watu wengi wanaingia tu hapo getini, nikawauliza walinzi hawa ni akina nani, wakaniambia tu bana ni madereva malori wanakuja kuonana na afisa mapato. Nikamwita afisa mapato nikamuuliza, akasema wamemomba appointment ili atoe ufafanuzi wa ushuru ambao tumeutangaza hivi karibuni. Na alivyokutana nao leo asubuhi akanipa marejesho walikubaliana nini. Kulikuwa na hoja tatu. Kwanza wanaomba ushuru upunguzwe. Mbili, wakawa wanaomba madini yanayochukuliwa kule site, mchanga, mawe, pamoja kokoto na molam pamoja na matofali vipunguzwe bei. Tukapokea maombi asubuhi leo.
Tulikaa kwenye kikao chetu cha management, tukachukua maoni yao, tukasema ngoja tuwasikilize wananchi kama hoja zao ni za msingi, ili tuweze kuwapa majibu kutokana na vile ambavyo tutaona ingewezekana tukapunguza ushuru ambao tumeuweka, kwa sababu umeongezeka kwa kipindi hiki kutoka shilingi 5,000 ya mwaka 2008, imepita kama miaka mingapi. Kwa hiyo tumekubaliana hapa kwamba waondoke leo, kuanzia leo tutabaki na ushuru ule wa zamani wa shilingi 5,000, lakini tukishakaa siku kwenye management tutawasiliana na viongozi wao, tutawaambia jamani, haya tuangalie hapa, si tumeongeza mpaka hapa, nyinyi mnasemaje? Tutakubaliana tu mahali fulani ambapo sasa tutakubaliana hapo ndio tuanze kulipia kodi ya ushuru wa madini ya ujenzi kwa mwaka huu. Mwakani tutaongeza tena, kwa sababu hamna kitu kilichosimama, kila kitu kinasogea, hata umri wetu unasogea. Kwa hiyo hakuna kitu cha kubaki hivyo hivyo kama kilivyo milele. Mabadiliko lazima tukubaliane nayo ili tuweze kuleta maendeleo ndani ya halmashauri yetu.